Tuende kwenye sports, lakini kabla tujaenda kule unaambiwa bebi ulivyokuwa mshawishi wa Ngorongoro, sijui kama hii ni furaha au ni sijui nitoe machozi.
Sawa.
Bebi ulivyokuwa mshawishi wa Ngorongoro, ungekuwa somo wa mke wangu, angechangamka kweli kwenye ndoa yake.
Somo na mwari. Somo yupo hapa.
Sijui niseme asante au niendelee. Tuendelee tu pa.
Huyo ameiva eh?
Ameiva.
Kaiva hapo
Ameiva.
Kaiva hajadondoka.
hajadondoka. Kwa sababu ukidondoka unaliwa kistaarabu na menywa wewe analiwa ameiva.
Twende kaiva.
Aka.
Sawa bwana, vijana bwana, hatimaye jana wao wakatimka.
Amekula mwewe.
Wamekula mwewe. Wanakwenda zao kufanya utalii lakini kwa kule Morocco.
Ndio.
Si ndio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, yeah, inaitwa sports tourism, ni
Hiyo inaitwa sports tourism.
Hapana, hawajaenda, tunaenda kushiriki.
wameenda kushiriki lakini
Yaani tunapigana.
Lakini watatembea, wataangalia ni sports tourism.
siamini kama
Moja wapo sports tourism ndio hiyo.
yeah.
Tunaenda kushinda kule.
Unaenda utaenda hiyo kucheza kwenu ni dakika 90.
Nyinyi mkiwa sababu watu wetu wakawia pale, watoto wakirudi wanaanza kusema walienda utalii, wameenda kushinda kule tunaambia kwa.
Kule by the way, kuna sawa, wameenda kushinda, wameenda kushiriki, wameenda kufanya utalii. Vitu vyote vinaenda kwa pamoja.
Yeah.
Ni vigumu kutenganisha hivi vitu.
Yaani wakati wote tunachukua ushindi wetu huku wanatalii.
Yeah, kwa sababu unajua kwa namna ambavyo wenzetu miji yao wameijenga, unaweza tu ukaona vitu fulani ukasema huu ni utalii.
Ni utalii tosha.
Namna ambavyo zile train za kwenda kasi, ma flyovers manini, umeelewa bwana? Kwa hiyo ni exposure wanaenda kuipata, lakini kule wanaenda kufanya kambi.
Yeah. Okay.
Kumbuka Morocco ni kambi fulani. Michuano rasmi ni Gabon.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kupata exposure, kuona namna ambavyo mambo yanakuwa yanaenda.
Baba suti ilitisha.
Vyuti ambavyo nilikuwa navizungumzia ndio hivi hapa.
Tandika vitu vya hatari.
Yes, nice.
Watoto walitandika vitu vya hatari sana.
Makofi jamani kidogo kwa vyuti.
Oh.
TFF kwa mara ya kwanza
Yes.
Si mchezo.
tumekubali
Si mchezo.
Aye.
mmekuwa serious kwenye business.
Ah, nice.
Yeah. Yaani Kamoga akaposti akasema sasa naona we are serious in business.
Yeah.
Yeah.
Si mchezo kaka, vyuti mabegi yote ya aina moja, uniform.
Watoto walitandika viuti vya hatari.
Nice.
Watoto walitandika viuti, viatu vyeusi hatari, piga tai za kutosha.
Umeona
Wamependeza.
Umeona?
Mmetisha.
Ah.
Yaani ujue wakidondoka pale nani Morocco imekuja timu.
Tabasamu umeliona lile?
Yaani wakati wanafika pale airport tunasema kuna timu ya taifa fulani imekuja hapa.
This is serious.
Hatari.
Kaka, hii Tanzania ndo
Tanzania. Ah.
Ona watoto walivyotandika vitu hapa.
Ona vile wamependeza bwana.
mimi umeona? Mimi nilikuwa nasikia uchungu kiukweli nikimripoti Guardiola anasafiri kutoka pale Manchester anakwenda Monaco, jiji la fashion,
Yeah.
Ujue mpaka pale utauliza kwamba hivi katibu wa TFF ni huyu kijana pembeni au ni huyu alowashesha?
jiji la, umeelewa?
Tunagonga vitu.
Ah,
Tumetulia.
Hatari.
Ona captain anajua kama hivyo.
wamependeza. Ona tie hiyo. Nice one.
Hatari.
Yaani amebeba sasa ile look ya hatari sana.
Slim tie. Ai.
TFF
Yes.
Umeona?
kwa mara ya kwanza mmetisha. Salute.
Au vipi?
Wametisha kweli.
Yeah.
Enough respect, salute.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ile trip yao wakati inaanza pale uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Bwana Yahaya Mohamed Mkazuzu ndugu yangu
Nice.
Yeah.
alifanya ka report fulani hivi proper.
Yeah.
Tukisikie namna ambavyo wanazungumza kidogo wana familia wa Clouds 360, alafu tuendelee na mambo mengine.
Yeah. Okay.
Kama ambavyo unaona ni timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17, nazungumzia Serengeti Boys wakiwa katika safari yao ya kuelekea katika kambi ya takribani mwezi mmoja Morocco na Kameruni kabla ya kuelekea Gaboni kunako michuano ya AFCON kwa vijana wenye umri huo wa miaka 17. Kwa mara ya kwanza Tanzania tunapata nafasi ya kushiriki katika michuano hii, ni jambo la kujivunia. Kama ambavyo unaona vijana sura zao zinaonekana ni za kutabasamu, wakiamini wana jukumu kubwa la kuonyesha Watanzania kile ambacho kimewafanya waende kule ndicho ambacho wanakwenda kukifanya. Tunasema ni Gaboni mpaka kombe la dunia. Kocha wa timu hii Bakari Shime, yeye anazungumziaje safari hii ya mara ya kwanza na ya kihistoria?
Kwa niaba ya wachezaji wangu niseme kwamba tunaamini nyinyi mmewakilisha Tanzania wote kuja kutusindikiza hapa, mkitarajia kwamba tunakwenda na turudi na kitu fulani kutoka tunakokwenda. Kwa kimsingi ni kwamba ni deni kubwa kwetu, na nilichukulia hivyo kwamba hatuwezi kumiangusha, tutafanya kile ambacho tunatarajia. Tuombeane uzima, niamini kwamba mtakuja zaidi ya hivi kuja kutupokea siku ambayo tutarejea.
Matarajio ya michezo mingapi ya kirafiki kabla ya mashindano yenyewe?
Ratiba yetu tuko na around michezo 7 mpaka 9 na tayari tumecheza mitatu. Kwa hiyo tuna michezo mingine minne ya kirafiki, miwili tutacheza Morocco na miwili tutacheza Cameroon. Kwa baada ya hapo nafikiri timu itakuwa tayari kwa mashindano.
Lakini kwa upande wa wachezaji wenyewe wa timu ya Serengeti, wao wanasemaje kutokana na safari hii?
Anaitwa Shabani Zuberi Ada, ni central midfielder Serengeti Boys. Leo ndo tunaondoka, kwa hiyo tunaacha kitu kizuri Tanzania kwamba tumefanya vizuri, lakini tunawaahidi tunaenda tena kufanya vizuri. Kwa hiyo ni wakati wa Tanzania kuendelea kutuombea na kutupa support ya hali na mali.
Kwa majina naitwa Samuel Edward Brazil, Nachoomba Watanzania wategemee kwamba tunaenda kuwafanyia kazi, tunaenda kufanya vizuri kwa ajili ya nchi yetu.
Naitwa Abdul Hamisi Suleiman. Matarajio yangu kwamba tunawaahidi Watanzania tunaenda kupambana na tunawaahidi pia tutarudi na ushindi.
Tunaamini safari hii itakuwa ni yenye mafanikio makubwa kwa Tanzania na kwa timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys kwa maandalizi ambayo wameyafanya, naamini hawatawaangusha wa Tanzania. Tunasema ni Gaboni mpaka kombe la dunia. Kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Yahya Mohamed, unaweza kuniita Mkazuzu wa Clouds TV.
Pigeni saluti kwa Kitupe.
Yes.
Kitupe my boy
Nice stuff.
Salute kwa Kitupe.
Nice.
amepambana kwa siku kadhaa kutengeneza suti za vijana wote. Lakini sio tu kutengeneza, kutengeneza kwa ubora.
Sawa.
Ukitazama unaona kabisa hiki ni kitu jamani. Kwa hiyo
Nachotaka kujua, nataka tu kuamini kwamba jana kocha hajaondoka. Yaani nataka kuamini kwamba kocha hajaondoka, ataondoka back kesho.
Kocha ameondoka.
Kwa nini? Kwa nini kocha asiondoke?
Kocha ameondoka?
Kocha ameondoka.
Mbona sijamuona
Kocha ameondoka.
yuko wapi?
Yupo na vijana hapo.
Nani?
Huyo hapo.
Nani?
Huyo nani?
Huyo hapo.
Unasemaje?
Huyo ni kocha. Kocha Bakari Shime.
Ah, acha usifanye utani.
Huyu ndio kocha?
Huyu ni kocha eh.
Mimi nilikuwa nafikiri ni mtazamaji tu wa pale wa airport.
Mimi kwa nani amesindikiza
Hapana, kwa nini? Kwa nini?
Mimi nilikuwa nafikiri tu ni mwananchi wa kawaida pale
anaitwa nani? Ngoja kwanza, anaitwa nani?
Kwa Bakari Shime.
airport.
Bakari Shime. Naomba kwa heshima na taadhima, naomba Kitupe, kama kuna suti ya kocha umeisahau kule ofisini kwako, naomba uipeleke pale airport, kocha anakusubiria pale nje.
Pressure,
Naomba.
Ametia doa?
pressure, pressure.
Ametia doa?
Uone vile vijana wamependeza.
Kama mtu ameenda, kama ameenda kusindikiza nani?
Wataambia yule jamaa ambaye amekuja.
Jamani, mbona form 6 hii hata
Mimi katibu mwenyewe kavaa suti, lakini nikasema katibu ni yule kijana afu ni reporter, kumbe ndo katibu mkuu wa TFF.
Ndio.
Wewe afadhali umesema ripoti.
Achana vijana
Mimi nilikuwa nafikiri ni wale wa jamaa pale airport akauliza hii ni timu ya Serengeti Stars unasemaje? Ndio nilikuwa nafikiri ndo anazungumza eti.
Jamani, kwa hiyo kocha ametia
Msitufanyie hivi, msitufanyie hivi.
Sawa, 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 sawa. Next time ndugu yangu
Hata ndugu yangu tu Mkazuzu pale akatupia kitu.
amejitahidi katundika kitu cha maziwa.
Kama ndugu yangu tu Mkazuzu naye
Katundika kitu cha maziwa.
Alikuwa hataki kuachwa
kapiga kitu cha maziwa pale. Kitu
Si
nyuma huyo hapo,
cha maziwa
mchezo.
umeona?
na ka green fulani amazing.
Ah, my bro.
Mkazuzu kapiga na ka green fulani amazing.
Mkazuzu, yeah.
Kabisa, kabisa.
Japokuwa hajachomekea lakini
Kocha hajajiongeza.
My
Mkazuzu kapiga kidogo.
Kocha hajajiongeza kwa
brother, kocha
Kocha
kweli.
kiukweli
hajajiongeza. Au Kitupe alimnyima suti.
no, sidhani. Mimi nadhani ili swala ni mpangilio, tuna mpangilio na kutoelewa hivi vitu.
Branding.
Sababu
Ila sisi tuseme tu Tupatupa. Sisi kama washabiki huku wadau sio kina bibi nyinyi ndio wadau wenyewe. Kiukweli tumeridhika na improvement ya timu.
Sana.
Katika hili, mimi katika hili, tukitoka kule matokeo ya suluhu au ni katika hili sitoumia sana. Kwa sababu kimsingi timu yangu imeimprove.
Branding.
Yani there's a lot of improvement.
Yaani tumepata ile pressure kama timu imeimprove kama timu.
Yani yeah. Isipokuwa tu ile kasoro kadogo ya basi juzi tu, lakini sasa hivi watakuwa
Na bebi nikuhakikishie kwa ile suti uliovaa morali imeongezeka 10 times.
imeongezeka maradufu. Hiyo ni ukweli.
Yeah.
Unajua unavyojisikia ukipendeza, umeona? Kwa hivyo no, tunatakia kila la heri.
Safi. Safi.
Safi, safi, safi.
Tuendelee.
Waliopora basi nao wanachukuliwa hatua. Si unajua eh?
Waliopora basi nao wapo.
Wanachukuliwa hatua. TRA wanasema si hatukuwatuma sisi.
Na hatuwezi kutuma watu katika mtindo huo.
Hatuwezi kutuma mtu ambaye anaenda, mtu ana appointment na makamu wa rais.
Na makamu wa rais.
Wewe unavamia unaenda unamsimamisha, maana yake umedharau wito.
Sio sawa.
Lakini pamoja nayo sio sawa.
Kwa hivyo wale ambao wanatumia madaraka vibaya wapo.
Wapo.
Okay.
Wapo, ila mzigo mzito anabeba Mnyamwezi.